Asanteni sana. Miaka 60 ya Mapinduzi oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum ya SMZ. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri mliopo, naibu mawaziri, natambua uwepo wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM, na viongozi wengine wote mlioko hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla yetu hii ya kuweka jiwe la msingi la maegesho ya magari katika eneo hili la Darajani. Pili, nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii kwa kuiandaa vyema na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Leo tumeanza rasmi uwekaji wa mawe ya msingi na ufunguaji wa miradi mbalimbali katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi yetu. Na mimi nafurahi kwamba niko hapa leo katika shughuli hii ya kuweka jiwe la msingi la maegesho ya magari katika eneo hili la Darajani. Kwa hivyo shukrani zangu ziende Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango pamoja na ZSSF kwa kufanya mradi huu. Nawapongeza sana, na punde hivi nitasema kwa nini napongeza kuwepo kwa mradi huu. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru nyote mlioacha majukumu yenu mbalimbali na kuja hapa kushirikiana nasi katika hatua hii iliyofikiwa. Ndugu zangu, eneo hili la Darajani ni eneo ambalo liko chini ya mamlaka ya UNESCO, yaani ni urithi wa dunia. Na kwa maana hiyo kila tunalolifanya katika eneo hili lazima tuzingatie masharti ya kuwa na hadhi ya urithi wa dunia. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo yamechelewa kufanyika, lakini kupitia mazungumzo tunaendelea kuwaelimisha kwa nini tunayafanya haya ili tuweze kupata vibali vya kutekeleza miradi ya maendeleo. Leo nataka niseme kwamba hapa Zanzibar sehemu kuu ya biashara katika nchi yetu yote hii ni Darajani. Na ni kwa maana nyingine ile wenzetu wanaoita Central Business District CBD, kwa hapa kwetu Zanzibar ni Darajani. Na huwezi kuwa na Central Business District ambayo haina mpangilio, hakuna sehemu ya kuweka gari, hakuna sehemu rasmi ya kufanya biashara, watu wanafanya popote. Hiyo itakuwa sio CBD, hiyo ni fujo. Na kwa maana hiyo tumeona umuhimu wa kulitengeneza eneo hili, na ndio maana tumeanza na Darajani Souk au Darajani Bazar fezi ya kwanza. Tutaendelea na Darajani Bazar fezi ya pili. Tutaendelea na eneo hili la kuegesha magari la kisasa. Tutaendelea na eneo la tatu la kuweka vituo vya mabasi. Lengo letu ni jema kabisa kwamba tuwe tuna Central Business District ya kisasa Inayoweza kutoa huduma kwa wananchi, huduma zote. Huwezi kusema kila mtu aje na gari yake hapa darajani, haitowezekana. Lazima tuwe tuna usafiri wa pamoja, public transport. Sasa public transport unaiweka wapi kama huna vituo vya kuegeshea mabasi haya? Magari ya watu wote haya yanaingia katika Mji Mkongwe kule. Mji Mkongwe, ndugu zangu, sasa hivi kuna majengo mengi ambayo hayataki vishindo vya magari. Tukiendelea kuingiza magari ya kila aina kule, tunaendelea kuzibomoa zile nyumba. Kwa hiyo haya tunayoyafanya sisi ni kwa nia ya kulinda urithi wetu katika majengo ya Mji Mkongwe. Tufike sehemu tuseme Mji Mkongwe kuingiza magari ni marufuku. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum wa kuingiza magari Mji Mkongwe. Lakini huwezi kuzuia watu wasiingize magari kama huna sehemu ya kuwapa waweke magari yao ili waende huko Mji Mkongwe kwa usafiri uliopangwa. Wataweka wapi? Lazima tuwe tuna sehemu ya kuegesha magari. Kwa hivyo wakati tunafanya maamuzi haya, nilikuwa najua kuna upinzani mkubwa mwingi. Wako waliosema msijenge maduka, wako waliosema msijenge maegesho, wako wanaosema tusijenge vituo vya mabasi. Nafahamu wengine wana dhamira njema tu kwamba tuulinde urithi wetu wa dunia kwa Mji Mkongwe. Lakini haya tunayoyafanya ni katika kulinda urithi wetu. Lazima tuwe tuna maeneo kama haya yaliyopangwa ili urithi wetu uweze kudumu kwa miaka mingi ijayo. Sasa na watu wa hofu wako waliosema wakati tunajenga Darajani Bazari ile pale kwamba kwa nini mmejenga hapa? Kwa nini mmejenga kitu kidogo hapa? Palipaswa kuwa na mamoli makubwa ya kimataifa. Sema hatuwezi kujenga mamoli ya kimataifa kwa sababu utaratibu wa UNESCO hauruhusu. Lakini kile kilichojengwa pale ndio sawa na makonteina yaliyokuwepo. Tumeanza pale kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili itakuwa ina ghorofa moja. Ndio tulichokubaliwa na UNESCO, ghorofa moja, si zaidi. Na huku tutaendelea kama ninavyosema, lakini mwisho wa siku kwa barabara hizi tunazozijenga, na hii barabara hii ya Darajani itajengwa upya. Watu watafanya biashara katika maeneo maalum yanayojengwa. Watu wataegesha magari katika maeneo maalum yanayojengwa. Watu watakuja huku kwa usafiri wa jumla, public transport. Mabasi yatakuja hapa, mabasi maalum, si mradi basi, yatakuja hapa. Lengo ni kuwa na mji mpya, Central Business District ya kisasa ambayo inakwenda sambamba na matakwa ya UNESCO. Tutapata yote. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Mimi nimezaliwa Makadara kule. Nilikuwa nakuja mpaka huku siku moja moja, maana sisi watu wa ng'ambo hatuji sana huku. Simaya ananiambia yeye mtu wa mjini ndio kwao huku, sawa. Lakini sisi tulikuwa tunakuja miaka nenda miaka rudi, toka miaka 70. Hali ni hii hii. Hata wale wanaosema kuna kiwanja chao hapa wanacheza mpira, lakini kiwanja chenyewe kikoje? Wakati wa mvua matope matupu. Kama mnavyoona hivi, si kiwanja si chochote. Tunachosema sisi, sie hatuna dhamira ya kuondoa viwanja vya michezo. Kinyume chake, tuna dhamira ya kujenga viwanja vya kisasa. Tutajenga viwanja vya kisasa, vitakuwa vina taa, watu watacheza mpaka usiku. Na mfano mzuri ni Matumbaku, kesho kutwa tutafungua na tutawapa timu ambayo kiwanja chao hapa kipo. Kwa hivyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, lengo ni jema. Tunafuata matakwa ya UNESCO kuweza kukidhi ile hadhi yetu ya kuwa ni mji ambao umepewa hadhi ya urithi wa dunia. Lakini lengo letu vile vile ni kupunguza athari za magari katika Mji Mkongwe. Malori yakiingia Mji Mkongwe, mtetemeko ule, tutavunja majengo mengi kule ambayo yamekaa muda mrefu hayana matengenezo. Lakini vile vile lazima tuupange mji wetu uwe mzuri. Lazima tuwe tuna haiba ya mji wetu, lazima tuwe tuna usafi katika mji wetu. Leo ukienda katika nchi za wenzetu, mimi jambo la kwanza ninaloliona ni usafi wa miji ya wenzetu. Unakwenda mji msafi, unakuta mji umepangwa, kuna utaratibu mzuri wa kuegesha magari, kuna utaratibu mzuri wa kufanya biashara. Hapa kwetu watu wanafanya biashara barabarani.
Hapa kwetu watu wanapaki magari popote pale. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima tuwe tuna utaratibu mzuri wa haiba ya mji, na lazima tuanze mjini. Hapa ndio mjini. Kwa hivyo haya tunayoyasema tunataka tuyalete hapa mjini. Maegesho haya yanayojengwa hapa yana hadhi ya kisasa kama walivyozungumza walionitangulia. Itakuwa ndio maegesho ya kwanza katika Zanzibar yenye ghorofa. Lakini si ghorofa tu, kuna mitambo ya kisasa humo ndani. Inakwambia wewe dereva ukiingia tu inakwambia bwana uko juu usiende, kumejaa, nenda chini. Na uko chini unakokwenda kuna paki nne tu zimebaki, iko hapa na hapa na hapa, ili ukienda usihangaike. Hayo ndio mambo tunayoyataka jamani. Lazima tuende na mambo ya kisasa. Mimi najua kwamba leo kuna upinzani mwingi, kila unalolifanya kuna maneno mengi, lakini nasema kwa sababu nayafanya kwa dhamira njema, mtakuja kunishukuru nikishaondoka. Duniani kote, ndugu zangu, wenzetu walioendelea wana kitu wanaita urban public transport, yaani usafiri wa jamii katika miji mikuu. Ukiruhusu kila mtu aje na gari yake, mji unazidiwa na magari, na hususan mji wetu huu, Mji Mkongwe. Kwa hivyo tuna utaratibu, mpango mzuri wa urban public transport ambao utakuwa na vituo vikuu viwili vikuu. Kimoja kitakuwa Kijangwani ambacho kilishaanza kujengwa na kingine kitakuwa Malindi. Lengo na madhumuni ni kupunguza idadi ya magari inayokuja mjini. Lengo na madhumuni ni kuwa na usafiri wa pamoja ili tuweze kupunguza athari za magari katika mji mkongwe. Na vituo hivyo tunavyovizungumza ni vituo vya kisasa, sio vituo mradi vituo, vituo vya kisasa vyenye hadhi ya kisasa, ambapo pamoja na kituo kukaa magari au mabasi, vile vile kutakuwa kuna maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hivyo wafanya biashara wasiwe na wasiwasi. Tutatengeneza mazingira mazuri wafanye biashara, wasifanye biashara barabarani. Tutatengeneza mazingira mazuri waweze kufanya biashara katika maeneo rasmi, na ndio lengo letu. Na wale ambao wanatetea urithi wetu, sisi tuko pamoja na wao. Wasidhani kabisa kwamba sisi hatujali. Mimi mmoja natambua kwamba status ya kuwa ni World Heritage Site ndiyo inayotuletea idadi kubwa ya watalii katika nchi yetu. Hatuwezi kuacha hiyo ipotee. Tutaendelea kulinda status yetu ya mji maalum au hifadhi maalum ya Mji Mkongwe ili watalii waendelee kuja, lakini tukiacha kama walivyokuwa wanafanya siku za nyuma. Kulikuwa kuna watu hawataki tuguse jengo lolote katika Mji Mkongwe, yataanguka na yashaanza kuanguka. Kwani hatujaona aliyoanguka? Sasa tunangoja nini yamalizike? Lazima tutengeneze, lakini tutengeneze kwa utaratibu unaokubalika na UNESCO. Na hizi huduma nyingine zinazotegemeana na hayo majengo lazima ziwepo. Otherwise magari ya tani 7 ama tani ngapi yakiingia huko ndani, tunaendelea kumaliza majengo yale. Ndiyo lengo letu, na hili ninalisema kwa sababu nimesikia watu wanaodhani kwamba sisi hatujali UNESCO status. Tunaijali sana na tunapenda iendelee kuwepo. Ndugu zangu, nimalizie kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine tena kwa ZSSF kwa kuwekeza kwenye mradi huu. Na hapa nataka niseme kwamba duniani, wenzetu duniani Huko ambako tunaita duniani kwenye nchi zilizoendelea, taasisi hizi za social security au mifuko inayoitwa mifuko ya hifadhi ya jamii ndio inayojenga nchi zao. Ukienda Malaysia, ukienda Indonesia, ukienda nchi yoyote ile, utakuta madaraja, utakuta mabarabara, utakuta parking, utakuta maduka, mashopping mall yamejengwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa sababu pale kuna mambo mawili wanapata. Moja, wanapata faida kwa ajili ya watu wao kuwalipa pension, lakini pili, kujenga nchi zao. Huwezi ukawa na mapesa chungu nzima umeyaweka benki, nchi haijengwi. Hatusemi waingize kwenye pesa zao kwenye miradi isiyolipa hata kidogo. Tunataka waingize pesa zao kwenye miradi inayolipa, lakini waijenge na nchi. Kwa hivyo naiambia bodi na uongozi, hata siku moja wasije wakakaa wakasema hatuweki tena pesa kwenye miradi ya serikali. Haiwezekani. Kwanza sisi tunaweka dhamana. Huu mradi usipolipa, serikali italipa. Mna wasiwasi wa nini? Tumejenga miradi mingapi mikubwa kuliko huu? Utakuwa huu bwana bilioni 6 sijui ngapi. Tuendelee kujenga miradi mikubwa. Tukitaka masoko mjenge, tukitaka parking hizi mjenge, tufike sehemu mpaka mabarabara na madaraja mjenge. Hapo ndio kutakuwa kuna faida ya kuwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, si tu kwa wale ambao wateja wenu, lakini vile vile kwa serikali yenu. Sasa hili nalisema kabisa hapa kwa sababu nimeanza kusikia minong'ono. Unajua pesa hizi zitapotea. Haipotei pesa hata moja, kwa sababu kuna dhamana ya serikali. Sisi tuna uwezo wa kulipa. Siku hizi ile mianya mianya ile tumefunga funga, mapesa yapo huku serikalini. Ndugu zangu, waziri wa nchi hapa wa tawala za mikoa alisema mapinduzi yalifanyika mwaka 64 ya kumuondoa mkoloni. Mapinduzi ya sasa ni mapinduzi ya kiuchumi. Na mapinduzi ya kiuchumi ni mabadiliko. Ukisema mapinduzi maana yake ni mabadiliko. Neno mapinduzi ni mabadiliko. Huwezi kufanya kitu chochote kizamani zamani ukasema una mapinduzi. Lazima tuje na mambo mapya. Sasa mambo mapya watu wengine wanayaogopa. Kila jambo ukitaka kufanya mradi jipya tu unasikia lawama lawama nyingi hivi. Wanaogopa mabadiliko. Mimi na wengine wakubwa tayari. Mimi nasema tusiogope mabadiliko, kwa sababu yana nia na dhamira iliyokuwa njema. Haya yote tunayoyafanya, dhamira ni njema. Na nakwambieni leo mnaweza msinishukuru, lakini ipo siku mtakuja kusema hichi na hichi na hichi, alikuwepo mtu mmoja hapa ndo aloacha haya. Kwa hivyo serikali ya awamu ya 8 itaendelea kufanya miradi mikubwa ya maendeleo. Serikali ya awamu ya 8 itaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoiandika na kuipita. Tunafanya hivyo katika elimu, tunafanya hivyo katika afya, tunafanya hivyo katika maji, tunafanya hivyo katika barabara, tunafanya hivyo katika masoko, tutafanya hivyo katika kila nyanja, kwa sababu ni ahadi tuliyoitoa kwa wananchi. Miaka miwili baadaye, mwaka 2025, tutasimama mbele ya wananchi kifua mbele, tutasema tumetekeleza tuliyoyaahidi. Ombi langu kwa wananchi, mtuunge mkono tuweze kukamilisha tuliyoyaahidi kwa wananchi. Wale wengine wasiotaka kuunga mkono, basi hiari zao.
Hiari zao, lakini wasidhani maneno maneno yao yatafanya mimi nisimame kutekeleza ilani ya chama changu hata kidogo. Mwisho kabisa, nawaomba watakaokabidhiwa jengo hili walitumie vizuri, lakini na mradi huu hapa wa pili huu, nimesikia hapa nasema mchakato, mchakato, mchakato. Ni hadithi za mchakato sizitaki. Hapa pajengwe maegesho ya magari haraka iwezekanavyo. Unaweza ukajikuta umeshakaa miaka 10 hapa unazungumzia mchakato. Michakato ishakwisha, wakati wake umekwisha. Sasa hivi utekelezaji tu. Shukrani nyingi kwa wasanii wote kwa kutuburudisha hapa tukiwa tunaadhimisha miaka 60. Nawashukuru wasanii wa chuo cha mafunzo, brass band, wale walokuja na ile inaitwa nini, ngonjera, ile aina yake ile. Hongera sana. Na vijana wetu wa UMAWA kama kawaida, jua lao mvua yao. Hongereni sana, tunakushukuruni sana. Na wananchi nyote mliojumuika pamoja na sisi leo. Leo ni mwanzo, tumeanza kuweka mawe ya msingi na kufungua miradi. Hii miradi iko mingi kweli kweli, msichoke. Endeleeni kutuunga mkono mje katika miradi yetu mpaka siku ya kilele tarehe 12 pale Amani, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Mwaka jana na mwaka juzi nilisema tusifanye sherehe kubwa za mapinduzi, tusubiri miaka 60 tufanye kitu cha aina yake. Mwaka huu tunakuja na kitu cha aina yake. Wale walobeza beza, unajua huyu bwana hapendi mapinduzi, hataki mapinduzi, na wakaribisha Amani mwaka huu. Miradi tuliyoifungua mwaka huu wa 60 haijawahi kutokea. Sherehe za mapinduzi hazijawahi kutokea. Uwanja wa Amani haujawahi kutokea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu atubariki sote. Asante.